Leo tumekusanyika hapa ni siku ya kwanza ya mkutano ambao watafiti ambao wanafadhiliwa na shirika la maendeleo la Sweden, yani SIDA, wanapitia machapisho yao na kujadiliana na kuweka mipango ya baadaye. Kama mnavyotambua, serikali ya Sweden imekuwa ikisaidia serikali ya Tanzania katika nyanja mbalimbali, lakini hasa katika eneo la elimu na afya. Katika upande wa elimu wanachangia kiasi kikubwa sana katika masuala ya kufanya tafiti mbalimbali katika vyuo vyetu vikuu. Na kama unavyotambua, moja kati ya majukumu makubwa ya vyuo vikuu, ukiacha lile ambalo kila mtu analifahamu ambalo ni kufundisha, linalofuatia ni kufanya tafiti mbalimbali ambazo zinatoa majibu ya matatizo ambayo yako katika jamii. Sasa serikali ya Sweden kupitia SIDA wanashirikiana na serikali yetu katika kutoa ufadhili wa watafiti hawa katika kuangalia matatizo ambayo yanakumba jamii na kutafuta majibu yake. Kwa sisi kama serikali tunaiunga mkono sana SIDA katika hili na tunashukuru sana na tunatoa shukrani zetu kwa serikali ya Sweden kwa mchango huu ambao wanaotoa katika nyanja hii ya elimu ya juu. Bila kusahau kwamba vile vile Sweden inatusaidia sana katika elimu msingi, shule ya msingi na sekondari. Kwa hiyo nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa ubalozi wa Sweden kwa msaada mkubwa ambao tunaopata katika serikali yetu. Kisera tunatakiwa kuchangia 1% ya ile inaitwa GDP, yani ule pato la taifa kwa mwaka. Lakini mpaka sasa hivi tunafikia kama takriban bilioni 1 ndio tunazochangia katika tafiti kupitia Tume ya Sayansi na Teknolojia, yani COSTECH. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaongeza, kwa sababu tunatambua umuhimu wa tafiti katika kutatua matatizo yanayoikumba jamii kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za juu.
Kama mlivyoelezwa, leo tuna kongamano hili la kwanza la mwaka la utafiti la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambalo lengo lake ni kushirikisha wadau wetu, na wadau wetu wakuu ni serikali pamoja na sekta binafsi, sekta ya umma na sekta binafsi, kuanzia wenye viwanda, wakulima na wengine wote ambao wanaweza kunufaika na matokeo ya tafiti zetu. Kongamano limeandaliwa kupitia mradi wetu wa utafiti wa ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Sweden, vyuo vikuu vya Sweden, ambao unafadhiliwa na shirika la SIDA la Sweden kwa msaada wa serikali ya Sweden. Kwa hiyo tunawasilisha katika hizi siku mbili tutakazokuwa hapa matokeo ya tafiti ambazo tumekuwa tukizifanya hususan katika awamu hii ya ufadhili ambao unaanzia mwaka 2015 mpaka 2020 ambao sasa hivi tuko katikati. Kwa hiyo tuna sehemu mbili. Moja ni mapendekezo ya kisera kwenye miradi tulionayo ambayo ni 12 au kama 10 hivi, takriban 10. Kila mmoja umeandaa mapendekezo ya sera kutokana na matokeo yaliyokushafanyika kwa miaka hii mitatu na nusu sasa, ambaye anaweza yakasaidia serikali na wadau wengine katika kutunga na kutekeleza sera mbalimbali. Lakini pia tuna sehemu ya pili ambayo ni matokeo ya tafiti, matokeo ya kisayansi katika maeneo hayo tunayofanyia tafiti ambayo mkurugenzi ataeleza baadaye, lakini na pia tumeonyesha baadhi yake pale nje kwenye maonesho, lakini hayo sasa yanaweza kuwasaidia moja kwa moja wale walengwa, ikiwa ni wazalishaji kwenye maeneo hayo au watoa huduma kwenye maeneo hayo ya tafiti.
Kwanza kabisa nijitambulishe, mimi ni Dr. Christine Noe, ni mkurugenzi wa tafiti na machapisho wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kujibu moja kwa moja ili swali lililoulizwa, kama unavyojua ni tatizo la kitaifa pia, hizi statistics ziko hivyo kuanzia ngazi ya chini sana. Lakini kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tunapoongelea mradi huu wa kwetu, ni jambo ambalo tumelifanyia kazi toka mwanzo kabisa wa mradi. Na ukiangalia wale kwa mfano wanafunzi waliopata nafasi wawe wa PhD, wawe wa masters, na hata wale ambao ni watafiti wa baada ya PhD, postdoc, tunahakikisha kwamba kuna ile balance ya gender. Na hili ni jambo ambalo lilisisitizwa sana na wafadhili wetu wa SIDA. Kwa hiyo pia inatuwezesha sisi kuziangalia na sera zetu za ndani ya chuo na zile za nchi pia, namna ambavyo tunaweza tukajifunza kutoka kwa wenzetu namna unavyosisitiza jambo hili. Kwa hiyo kwa hii program tunayoiendelea nayo sasa hivi, hili jambo la gender limefanyiwa kazi vizuri sana. Bado kuna tatizo kwamba hatujafikia uwiano unaotakiwa, Lakini ni mfano mzuri wa zile project ambazo zimezingatia sana hilo. Wanafunzi wetu wa PhD na wa masters na wale wa postdoc wana uwiano ambao haulingani, lakini ni mzuri tukianzia na hilo.